Bahati mbaya mmepoteza mchezo, unaweza ukauelezaje mchezo wa leo?
Kwanza tunabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, kila mmoja katoka mzima katika mchezo wa leo, jambo la kumshukuru Mungu. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu. Ilikuwa mbaya kwetu tumepoteza matokeo katika mchezo wa leo, lakini tumefanya kila kitu, bahati haikuwa kwetu.
Maswali?
Kucheza kwenye mchezo wa mashabiki wakiwa active namna, lakini pili tumeweza kuona misimu kadhaa ukiwa na good performance, lakini pia kwenye second balls ukiwa unaziona unaweza kushoot, kwa maana hata timu ikiwa na changamoto kwenye safu ya ushambuliaji au anakosekana akiwa namba 9 unaweza kuibua matatizo, unaweza kusort out hayo matatizo. Lakini kwenye timu ya taifa michezo mitatu au kadhaa hivi ya hivi karibuni tumeshindwa kuona ule ubora wako wa mashuti na vitu vingine. Labda kipi ambacho kimesababisha tusione kile kitu ambacho tuliweza kukiona misimu kadhaa nyuma?
Kwanza tumekuja kucheza uwanja wa nyumbani. Mashabiki wamekuja kwa wingi, tunawashukuru sana, wamekuja kutupa hope. Pili tunafuata mifumo ya mwalimu. Mwalimu anatufundisha katika uwanja wa mazoezi na tunakifuata kile tunakuja nacho katika mechi, tunafuata ambavyo yeye mwenyewe katuelekeza. Kwa hiyo Feni yule yule tu, hakuna mtu mwingine aliyobadilika, Feni yule yule ni hivyo.
Wa michuano ya AFCON na Tanzania tunakwenda kushiriki kule nchini Morocco. Tuambie namna ambavyo mmejipanga kama wachezaji kwenda kwenye michuano hiyo, kwa sababu ni mara ya pili mfululizo tunakwenda kushiriki. Safari hii pia kundi letu sio la kitoto.
Ni kweli mashindano ya AFCON ni mashindano makubwa sana, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tutaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu. Lakini mwalimu anajua mashindano haya yanahitaji nini. Nadhani Watanzania wengi wanataka kujua, wanataka sisi katika mashindano haya tufike mbali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa na tutaenda kupambana, tutafika mbali.
Neno lako kwa Watanzania ambao wana matumaini na nyie na wanawatazama kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuwapa support, kitu gani ambacho unawaambia pengine kuelekea kwenye mchezo wenu mwingine ambao mnakwenda kucheza?
Sina cha kuambia Watanzania waendelee kutusupport.